Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mwanaume wake MARIOO. Mambo yanazidi kuwa mazito jamani, kile itwayo leo. Hawa watu inaonekana kweli wanapendana kwa dhati kutokana na vitu mbalimbali ambavyo kwa sasa hivi bwana wanavionyesha, na inaonekana wanapendana kweli kweli. Na Paula ndo watu wanasema kwamba yeye ndo anaonesha kumpenda sana MARIOO, lakini MARIOO anaonesha tu kumpenda ile kawaida, ila Paula yeye mtoto wa watu kajitolea sana, yani anatumia nguvu kubwa sana kumpenda MARIOO, lakini MARIOO haoneshi ile nguvu ambayo Paula anaitumia, MARIOO haoneshi kuitumia pia. Unaona bwana, so watu wanaenda mbali zaidi, wanasema Paula bwana anatumia hiyo nguvu yote ni kwa sababu kumkomoa Rayvanny. Yani Paula anataka kuonesha kwamba kumuonesha Rayvanny kwamba yuko happy, MARIOO anamtimizia kila kitu ambacho anakihitaji, maisha yake anakwenda kwa raha mstarehe, lakini kumbe kuna vitu ambavyo viko nyuma pazia, Paula anavipitia. Watu wanasema kwamba ni kama bado haja move on kutoka kwa Rayvanny. So anapomwona Rayvanny yuko na Paula, anapomwona Rayvanny yuko na Fahyma, basi Paula kwake roho yake inamuuma sana. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya mechi ya Simba na Yanga, na MARIOO tunafahamu ni Yanga damdam. So Paula inavyosemekana lakini kwa watu kwamba bwana Paula alikuwaga ni Simba. Unaona bwana, Paula alikuwaga ni Simba na nini na nini, lakini sasa hivi bwana kamfata mwanaume wake yuko timu gani? So kabadilisha timu na yeye amekuwa Yanga kama mwanaume wake MARIOO. Iliweza bwana kupostiwa picha kwenye akaunti ya Instagram ya MARIOO. MARIOO aliweza kuiposti picha ya Paula akiwa katika jezi ya GSM Sport. Alafu hapa nyuma imeandikwa Badi. Jinsi gani ambavyo Paula watu wanavyosema kwamba anatumia nguvu, na kweli anaonesha mtoto huyu bwana anatumia nguvu sana kumpenda MARIOO. Nataka hapa niwasogezee comment mbili tatu za watu. Huyu akaja akasema kwamba Paula kaamua na yeye kuhamia Yanga jamani. Huyu akaja akasema kwamba anatupeleka speed kinoma hawa watu. Huyu akaja akasema wanakupeleka wewe sio sisi. Huyu akaja akasema aishie huko huko Yanga hatumtaki. Huyu akaja akasema Kajala pia alihamia timu ya Harmonize. Kwa sababu kwamba wewe koma, Simba hatutaki magonjwa wala wenda wazimu. Ndio maana Manara tumemleta Yanga. Yakaja pia akasema kwamba atajua ajui, sisi team Vanny Boy na Fahyma tunasema kadi ya harusi itamfikia tu. Unaona bwana, so hawa ni wale matimtim wanasema sisi team Fahyma na team Rayvanny tunasema lazima apate kadi ya harusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba atajua ajui. Huyu akaja akasema kwamba pepo la Rayvanny hilo linamtesa mtoto wa watu. Huyu akaja akasema nakupenda sana but nachukia unavyomsema Paula, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema mimi ni mtu wa utani muda wote, nizoee tu. Huyu akaja akasema mimi napenda unavyomsema na Mungu akulinde uendelee kumsema. Huyu akaja akasema mtoto anahangaika huyo, kwa sababu kwamba ajui utamu wa kupendana, amjui utamu wa kupendana nyinyi. Huyu akaja akasema kwamba alafu mbona kakonda ghafla haka katoto. Yakaja akasema kwamba nchidange huyo anasema hatupi shida. Yakaja akasema kwamba mnazuga na midoli tuwaone watoto kumbe makubwa. Yakaja akasema MARIOO tunakukubali lakini wacha kumuiga Makonde unatukera. Tuliona Konde Boy amevaliwa. Yakaja akasema kwamba akideti na Mondi kwamba akideti na Mondi atarudi Simba vina muda. So hapa anasema kwamba eti Paula akirudi kwa Diamond Platnumz anarudi tena Simba. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na usikute hiyo jezi amenunuliwa na Rayvanny alafu ana print MARIOO. Da, anasema kwamba ndio maana Rayvanny kaamua kurudi kwa Fahyma wake. Akaja akasema kwamba ni mwendo wa kumuonesha ex ulikosea kuniacha. Akaja akasema mwanamke akili zao Mungu ndio anajua alizowawekea, kwani hakuna kiumbe dhaifu kama hao wadudu. Anasema leta pesa, shika tuondoke, hana lolote. Akaja akasema kwamba Kajala pia amehamia Yanga kwa uraia wa Harmonize. Na sasa kaamia mwanae, walikuwa Simba hawa. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema pozi kama Rayvanny. Kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana, cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Unaona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba MARIOO and Paula hao, kwa sababu kwamba wala mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Yakaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Yakaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Yakaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Yakaja akasema jamani, kwanza zile posti za Paula kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na MARIOO. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndo mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na MARIOO. Kwa sababu kwamba Paula na MARIOO hao, kwa sababu kwamba MARIOO na Paula, anasema kwamba love them sana, wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemu MARIOO. Yakaja akasema watajua wenyewe, kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake MARIOO. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi, kwa sababu kwamba mtoto Paula na MARIOO. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na MARIOO hao, kwa sababu kwamba kazi unayo usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia MARIOO kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini MARIOO, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pagu na pwaguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa Rayvanny, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa MARIOO, ni bora akarudi kwa Rayvanny. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.